Tunashukuru kabisa kwa neema ya Mungu ambayo imekuwa juu yetu. I want to usher in our father and our bishop in the house. He's a blessing to us. Hallelujah. Wengi wetu tumetabiriwa mambo mengi. Sijui wewe uko prophecy ya ngapi, lakini tumeona zikitimika. Hallelujah. Bishop, we love you and may the Lord bless you. I want us to stand and welcome the servant of the Lord, our beloved bishop, to invite our preacher. Hallelujah. Let's appreciate the Lord.
Amen. Let us raise up our hands. Tuinue mikono yetu tumwambie Roho Mtakatifu ni asanti. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your powerful anointing. Thank you for the grace that is in here. We give you praise. We give you glory. Hallelujah. We worship you. We worship you, Father. Hallelujah. Tunakushukuru, tunakupa sifa. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye mamlaka yote. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Hallelujah. Fungua moyo wako. Hallelujah. Worship the Lord. Glorify him. Shaka yanda riba zuko tayanda raba. Rama shaka yanda riba zeke tabahanda. Rama shaka yanda riaba zende bona handa rabulia. Thank you, Father. We praise you. In the name of Jesus Christ we believe. Everybody say amen. Tell your neighbor, neighbor, there is sufficient grace for you. Mwambie neema na wema wa Mungu ni nyingi sana. Hallelujah. Then mwambie there is hope in the powerful name of Jesus. Hallelujah. Ambie mwenzako changamkia, Mungu yuko hapa. Mungu anataka watu wamechangamuka, sio watu wako na baridi baridi. Hallelujah. The Bible says rejoice, and once again what do what? Rejoice. Praise the Lord. Are you ready for the word of God? Are you ready for the word of God? Wacha tupage watu. Mimi ni pastor, napagaga watu, na msiseme hampangwingwi. Bwana Mrs. Kamoni, ni Mrs. Kamoni, inua mkono Mrs. Kamoni. Wale wote ambao wako nyuma ya Mrs. Kamoni mkuje upande huu. Wacha niwapange leo. Tuwe na church balance, tusiwe na watu wengine wako huko nyuma. Yeah, like that, like that. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Are you ready for the word of God? Salimia mwenzako high five, mwambie concentrate, concentrate here. Mwambie achana na madeni sasa, achana na biashara sasa, achana na watoto sasa, achana na gari yako, achana na mambo yote sasa. Concentrate, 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 concentrate. Praise be to God. Are you ready? Are you ready? No, naona mko sawa. Are you ready? Mpatie 5 to 5 5 5. Ni mnaziitaga nini? Hi, hi. Praise the Lord. Na ukiona mtu akusalimie, msalimie na nguvu, mwambie I greet you in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Are you okay? Are you ready to receive the word of God? Na hebu tusikie upande huu. Are you ready to receive the word of God? Can you shout to the Lord? Are you ready to receive the word of God? Are you ready for the word of God? Are you ready for the word of God? Are you ready for the word of the season? There is hope in Christ Jesus. We declare today, this is our night. This is the place to be. Hallelujah. Today I gonna receive my miracle. Hallelujah. Sasa naona mko sawa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. And now I want to welcome the servant of God to come and continue. Sasa nataka kumpokea mtumishi wa Mungu na hii Kiswahili yetu ya Wakenya, tumpokee mtumishi wa Mungu aje aendelee pale ambapo alisalia. Wacheni tumpokee mtumishi wa Mungu na makofi na vigelegele. Makofi kwake Bwana Yesu. Makofi kwake Bwana Yesu. Makofi kwake Bwana Yesu. Hallelujah.
Amen. God bless you. Amen. God bless you all. You can sit down.
Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Unajua mimi niko Mtanzania, kwa hiyo sitaongea Kiingereza hapa. Unielewe tu na mimi Kitanzania chetu. Kenya ni wazungu nyie, ila sisi kwetu ni Watanzania. Tutatujua tofauti ni kwenye lugha. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya pekee sana ambayo anaendelea kutuachilia na kutuweka salama. Na Baba Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana ibada tuliyokuwa nayo asubuhi. Mungu awabariki kwa sistimu hiyo, nimeipenda sana. Bwana asifiwe sana. Jana tumeanza utangulizi wa somo moja zuri ambalo linasema Kristo Yesu ni jawabu la mambo yote. Amen. Na nikakuahidi kwamba leo nitazungumza point moja muhimu inayoeleza nguvu, uwezo ulio katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Uwezo wa jina la Yesu. Na kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, jina lako lihimidiwe sana na litukuzwe. Asante kwa madhabahu hii nzuri ya Christ Mission Church. Bwana, umetuleta tena watoto wako tulisikie neno hili. Mbariki mchungaji wetu Baba Askofu pamoja na mama na washirika wote wa kanisa zuri hili. Kwa jina lako Yesu tunaomba, amen. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuingia kwenye ibada hii, huwa napenda kujitambulisha vizuri. Majina yangu naitwa Amieli Katekela, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kule Tanzania, mkoa mmoja unaitwa Geita, wilaya ya Mbogwe. Sisi kule tunaita mkoa, tunaita wilaya, huku sijui mnaitaje, ila najua utanielewa tu. Site hivyo hivyo district. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kuzungumza uweza wa jina la Yesu. Jana nilisema katika kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, ambapo tukaona Mtume Paulo anaeleza furaha ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya jina la Yesu. Akasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Na tukawa na ushuhuda mgumu kidogo unaosisimua, lakini unaogonga tu muhuri kwamba Kristo Yesu ni baraka ya kanisa. Bwana asifiwe. Na napenda nitangulie kusema usijute hata siku moja kisa umeokoka alafu unapitia shida. Umeokoka unashambuliwa na adui. Usijutie wokovu, kwa sababu huu wokovu ulioupata wewe, kuna watu wanaulilia. Yaani hivi naongea na wewe, kuna watu wanalia, wanasema kama na mimi ningepata mtumishi wa Mungu akaniombea, hakika ningeokoka, na kama ningeokoka huyu Yesu ningempata. Lakini hiyo nafasi hawana, mpaka wengine wanakufa.
Kwa hiyo sisi tumepata upendeleo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu ni zawadi yetu, na usinyanyaswe na kitu chochote. Tumia jina la Yesu. Sema amen. Nataka kusoma andiko hili moja zuri ambalo litasimama na ujumbe wa leo unaohusu uweza wa jina la Yesu. Nataka kumnena Yesu katika maandiko yale ambayo tunayasoma kila siku, lakini Bwana anao ufafanuzi kila siku kwa kuwa neno lake ni jipya. Naomba ufungue kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza mpaka ule wa tano, mistari mitano tu. Alafu hapa nitazungumza dondoo tatu tu kubwa sana zinazodhihirisha kwa nini Yesu awe muweza. Bwana asifiwe sana. Maandiko matakatifu yanasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe sana. Maandiko mazuri haya yanaeleza fumbo fulani lililobeba sura ya uhalisia uliofichwa ndani ya neno. Huyu mwandishi Yohana katika Injili hii anamsema Yesu kama vile alivyomfahamu. Na ukitaka ajidhihirishe Yesu kwenye maisha yako, jitahidi sana umfahamu. Bwana asifiwe. Jitahidi sana umjue. Usimjue tu kwa kumpapasa, kwa kumuigiza. Unajua, mimi nikwambie, mimi kilichonisababisha nikachelewa kuokoka, Bishop, kwenye familia yetu ni kwa sababu moja. Tangu nilipozaliwa sikutakaga kufanya kitu kwa kufata wengine walivyofanya. Sikutaka mimi kuigiza maisha. Kama nikiamini, ninataka niamini kweli. Kama nikuelewa, nataka nielewe. Kama kuna kitu naona hakiko sawa, basi nitasimama kinyume nacho. Ijulikane tu niko against, sio yule. Unafiki kwamba eti tuko pamoja kumbe hatupo, mimi huwa sipendi. Ndio maana huwa nikikwambia I love you from my heart, I love you. Na nikisema sikupendi, siwezi kusema nakupenda afu nina nia nyingine. Nisikupendi kabisa, na nakuambia. Ndio maana jana nikasema nampenda baba askofu, maana ameniamini na ni kutoka moyoni mwangu. Bwana asifiwe. Sasa ile roho niliyokuwa nayo iliniponza hivi, sikutaka kuokoka kwa sababu baba ameokoka. Kwa sababu nikiokoka kwa kuwa baba ameokoka, wokovu wa baba na uvaa kama shati. Sijui unanielewa? Na nikiuvaa kama shati, kuna wakati baba atakuwa hayupo, ila nitabakia mimi.
Sasa akiwa hayupo, huo wokovu si wa kwake. Mimi nitabaki na nini? Nitanyongwa na mashetani. Kwa hiyo nikasema kama mbaya mbaya, wacha nifuate kile nachojua. Nikawa nataka kama Yesu nimjue kweli. Baba alikuwa akihubiri anasema watakatifu hawagombani. Mimi nilikuwaga nafanya challenge mbaya, kuchallenge nione kama watakatifu hawagombani, mtakatifu wa kwanza si ni baba? Na kuwa nafuatilia nijue anapigaga mama. Siku moja nilifanya challenge mbaya, yani nikasema this week 7 days nitafanya challenge kwa baba, na nikawa tukiingia kulala ile saa 3 usiku, saa 6 mimi natoka chumbani kwangu na nyata, nafika mpaka kwenye mlango ya baba, nasimama hivi nisikie. Basi hata mama atasema unaniua, nikisikia kesho nasema baba ni muongo. Nilikuwa mjinga. Bwana atusaidie sana. Siku moja mpaka nikatoka pale mlangoni, wakaja wageni wakalala sebuleni, nikatoka nje, nikawa juu mbele ya dirisha ya baba, nisikie baba atapigana na mama au atamtukana. Siku moja baba akawa ameamka kuomba. Mimi sasa nimekaa pale mpaka usingizi ukanikuta, nikasinzia, nimechuchumaa hapo. Akafungua mlango ananikuta. Akauliza, we na wewe kuna nini? Mbarikiwe, mbarikiwe. Ni tangu hapo nikaamini, nikasema kweli baba ameokoka. Bwana asifiwe. Sikutaka kuokoka kwa kuigiza watu, nilitaka niokoke kwa kile ninachofahamu. Ninakwambia haya, ninamaanisha hivi: ukitaka Yesu adhihirishe uwezo wake kwenye maisha yako, fuatilia alivyo, umjue kweli. Kuna wimbo moja Tanzania tunaimbaga, sijui Kenya, ule wimbo unaimba hivi: nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake mili. Penda umjue. Amen. Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu, alimpenda Yesu, alimjua Yesu, alikaa na Yesu mpaka Yesu alipokufa na kufufuka. Yohana alibakia akawepo. Alikuwa mmoja wa shuhuda wa kifo cha Yesu. Alikuwa mmoja wa shuhuda waliomuona Yesu akiwa amefufuka. Hata wakati Yesu amepaa, Yohana alikuwepo. Kwa vile alivyomjua, alimuhubiri Yesu kama alivyo. Kilichofanya anene maneno haya ni muujiza mkubwa Yesu aliyoufanya kwake wakati alipokuwa akihubiri Injili. Muujiza wa kwanza, kulitokea challenge ya watu wa nchi ile waliokuwa wanakataa habari ya Injili ya Yesu, na yeye Yohana akaihubiri kwa nguvu. Wakamkamata, wakamfunga, wakachochea moto, wakaweka pipa yenye mafuta, wakamtumbukiza mle, wakijua atakufa. Lakini kwa sababu aliamini juu ya Yesu, uweza wa Yesu ulitiisha mafuta. Yohana hakuuawa. Mafuta yalipoisha na moto ukazimika, watu wanajua alishakufa, wanamwaga pipa, wanakuta Yohana anatoka, anasema Yesu ni Bwana. Wakasema this is zombie. Akasema hapana, sio zombie, ni mimi Yohana.
Wakamkamata, wakafunga kamba, tupa kwenye mtumbwi, safirisha. Wakampeleka kwenye kisiwa mbaya ya Patmo, ina wanyama, wanataka aliwe na wanyama, asimnene Yesu. Wakasemezana wao kwamba huyu hata hivyo wanyama wanaweza wakashindwa kumla, dawa tumkate mikono ili asipate hata nguvu ya kutafuta chakula. Wakamkata, wakaondoka, wakamuacha mwenyewe. Lakini Yesu mwanaume akashuka huko huko kisiwani, akambandika mikono na akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa ushindi ule alitambua Yesu ni nani. Jamani, haleluya! Uwezo unaofanya hayo sio mtu wa kawaida. Akaandika maneno haya kwa ujasiri. Amen. Bwana asifiwe. Sasa tuanze kuyatazama taratibu. Anaeleza kwamba hapo mwanzo, maana ya mwanzo hakijawepo kitu chochote unachokijua na unachokisikia. Alikuweko neno, tamko. Alafu huyu neno tamko alikuwepo kwa Mungu. Maana yake alikaa pamoja na Mungu. Lakini tena huyu huyu neno alikuwa yeye ndo Mungu. Kwa hiyo sio tu alikuwa pamoja, alikuwa ndani ya Mungu na Mungu alikuwa ndani yake. Kwa hiyo ilikuwa ni Mungu huyu. Kwa hiyo tunaanza kuona jambo la kwanza analolieleza Yohana ambalo leo linatufunua hapa uweza wa huyu Yesu. Sio mwanadamu wa kawaida, ila ni Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya! Kwa ushahidi huu, Yesu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima mapepo yatasalenda kwa Yesu, kwa sababu Yesu ni Mungu. Lazima wachawi watasalenda kwa Yesu, kwa sababu Yesu ni Mungu. Lazima wanaonena laana juu yako watasalenda kwa Yesu, kwa sababu Yesu ni Mungu. Haleluya! Unaponena Yesu usinene kama ni ka mtu kadogo, usimpunguze. Nena Yesu ni jitu, ni babe. Kama ni jeshi, ni Bwana wa majeshi. Kama ni king, sema ni King of all kings. Kama ni nani, yani usimpunguze. Hafananishwi uwezo na chochote, maana ndiye level ya mwisho ya kiungu. Mimi huwa na sioni haya kumnena kwa vile sasa namjua. Sema amen. Bwana asifiwe. Naomba tuende tu kidogo, nitakushuhudia ni mnene Yesu. Sawa eh? Kitu cha pili hapa, huyu Yesu Biblia inasema yeye alikuwepo pamoja na Mungu kama neno. Alafu hii Biblia imefafanua mstari ule wa 3 kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa maana hiyo tunapata kujua hivi, katika mfumo wa uumbaji huyo neno ndiye aliyetamka vitu vikawa. Bwana asifiwe. Sasa kuna neno alisema hivi, kaeni ndani yangu na mimi ndani. Sasa kumbe kama akiwemo ndani yetu na sisi ndani yake, ile maneno iliumba dunia haitabaki mbinguni, imeingia wapi? Unanielewa vizuri? Hebu jipige kifua, sema mimi sio wa kawaida kama nikiwa na Yesu. Kwa maana hiyo tunabaini kitu cha pili point, kwamba dharau maneno ya laana.
watu wanayonena juu yako, maana wewe sio wa kawaida. Unao uwezo wa kuyageuza yakawa baraka kwako, na una uwezo wa kugeuza yakawa silaha kwao, maana si wewe, ni yule neno aliyeumba vyote anaishi ndani mwako. Ndio maana Paulo akaongea kibabe kwa ujasiri, akasema si mimi ninayeishi, bali Kristo yu ndani yangu. Daudi naye anaandika Zaburi, anasema hao wanataja farasi na hao wanataja magari, ila sisi tuna siri, tunalitaja jina la Bwana. Kwa nini? Ni Mungu, ni neno, anakaa ndani yetu. Haleluya! Lakini pointi kubwa nyingine ya tatu hapa, mstari ule wa 4, ya kwamba ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ni nuru ya watu. Maana yake uzima wote wa kitu chochote. Jipige kifua tena, sema sitakufa kama nikiwa na huyo Yesu. Maana hata kama watasema nakufa, yeye atasema utaishi, na hautakufa kweli, utaishi. Wanachimbaga mashimo, wanasema utumbukie, watatumbukia wenyewe, wewe utatembea na Bwana. Jamani, haleluya! Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie kaa katika hilo neno la Mungu. Watu wengi dunia ya sasa kinachowaponza ni kitu kimoja, na naomba nikutie nguvu, nikushauri, usiwe na wachungaji wengi. Sasa hivi kinacholiua kanisa la leo, baba askofu, washirika wana wachungaji wengi. Na hivi Mungu ametujalia utandawazi, kila mtu ana ka screen TV ka kwake, kana smart touch, kengine kana YouTube humo. Wahubiri tupo wengi chungu mzima. Yaani akija hapa anamsikiliza baba askofu, ukimwambia toeni sadaka anatoa 50 po, lakini akifika nyumbani anafika anawasha TV. Evangelist Ezekieli naye yupo pale anamtabilia nyota na pale M-Pesa namba inapita. Sasa huku alileta 50 po, kule analeta 1000. Wanatoa huyo, oh, anamdownload Oyedepo, na yeye anaanza kumcheke Oyedepo pale, anasema this is my spiritual father, my spiritual father, wakati uko na mzee. Bwana atusaidie. Ukiwa na wachungaji wengi hivyo, hautakuwa na neno kamili, hautakuwa na msingi kamili. Naomba msimame na mchungaji wenu huyu. Ile nguvu ya Mungu iliyomo ndani mwake itaingia na ndani mwako, na utakutana na hili jina la Yesu, utakuwa bendera chuma, mlingoti chuma. Haleluya! Mimi nilishawekaga msimamo kwamba hata mtu apulize moto, apulize hivi, hafu nione nyumba inanyanyuka inahama, I can't believe that. Ninaamini neno la Mungu lilichokisema. Muujiza wowote utakaotokea kwenye maisha yako, lazimisha utokane na nini? Utokane na nini? Yesu yuko hapo. Alafu nataka niwaambie, msifikiri Yesu yuko Mombasa, wala eti yuko Nairobi kwa nani, au yuko Tanzania kwa kina Katekela, au kule Tanzania kuna wengine akina Mwamposa. Hapana, Yesu yuko hapa. Huko kote sisi ni watumishi watenda kazi pamoja na mchungaji wenu. Huyo Yesu aliye ndani ya huyo baba ndo aliye ndani mwetu. Na ili upokee muujiza, kaa vizuri na neno, halafu kaa vizuri na mchungaji, omba kwa imani, Mungu atakusikia. Sisi wengine tukija tunakuja kama kukupa tuition, ila muujiza unakukuta hapa hapa kwenu. Jamani, haleluya! Wanaonielewa punga mkono hivi namna hii kwa Bwana. Barikiwe sana. Ndani yake ndimo ulimo uzima. Ukijua ndani ya neno kuna uzima, tembea kifua mbele kwamba mtakula vitu vya kufisha, havitawadhuru. Mtapangiwa mabaya na mauti, hamtakufa. Mtafanyiwa mipango mibaya na michafu ya mauti, hamtauawa. Hata kama dalili za mauti zipo, kwa hili neno pokea uzima, pokea ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi niko na ushuhuda mmoja mzuri ambao ulinipata hapa Kenya. Hapa Kenya niliwahi kuja kuhubiri Injili Kenya. Sisemi ni wapi, sisemi, huwa sisemagi, ila ni ushuhuda na watu wengi waliokuwepo wanafahamu hiyo eneo. Nikahubiri Injili, kumbe yule pasta alikuwa tofauti na mpasta wenu. Unajua hata watumishi, baba askofu, mimi mpaka naokoka, takushuhudia baadaye na kesho. Mimi ni mpaka naokoka nilikuwa nimefika mbali kwenye ufalme wa giza. Maana nimeokoka nikiwa daraja la tatu la kishetani la utawala, mbingu za mbingu ya tatu, enzi ya Lucifer Gelofo Kale. Kwa hiyo nimetumika madaraja matatu. Daraja la kwanza ilikuwa General Supplier, lakini daraja la pili nilikuwa chifu mkusanya damu, kitengo cha machinjo. Lakini daraja la tatu nilikuwa mtawala, nilikuwa Dark Angel White Craft. Katika eneo la Dark Angel White Craft ilibidi nihame kitengo kutoka uchawi, sasa nikaingia chama kubwa inaitwa Secret Society Lufanis Kamoria, ambayo ile ni ofisi ya siri inayowaunganisha wanachama wa vyama vya juu vya kishetani, yani Freemason pamoja Illuminati pamoja na wa Brotherhood pamoja na Jews White Craft. Na mimi mpaka wakoka, Bwana ameniokoa nikiwa ni Konki Master East Africa and Central Africa. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu mkubwa kwenye ufalme wa giza. Na hapa Kenya hawa wachungaji wengi walikuwaga tunawasaidia sisi kupata upako hiyo vya maji maji na mafuta. Ndio maana nataka niwaambie, nampenda askofu huyu, maana sijaviona hapa hivyo vimafuta na vimaji. Msimdharau, akona Mungu huyu baba. Na Wakenya wangejua, wangekuja hapa wakatunzwa kiroho. Hizo imani mnazoziona zinakurupuka huko sasa hivi, hadi kuna misumari ya upako na rangi za kupakaa nyumba za upako. Ninyi mjue tu, hamjui. Msitishwe na mtu anayesoma Biblia. Nitakueleza wanavyotumia Biblia, na halafu wanatumia jina la Yesu na wanakemea, wanaomba na miujiza kama za Mungu, lakini anayetenda kazi sio Mungu wala sio Yesu, ni shetani. Nitakueleza dalili zote ili uwajue, lakini sitakueleza nani ni nani. Sawa sawa, eh? Ili utakapomuona popote utajua huyu ndo yule niliambiwa na Katekela, na muepuka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mungu anapotuokoa sisi ni ili pia tuwasaidie wenzetu wamshinde shetani. Jamani, sema amen. Sasa katika ile daraja nilikuwa, wale waabudu shetani mpaka leo wapo, na wengine wana makanisa, wengine wana biashara, wengine wana shughuli nyingi. Kwa hiyo nikaja hapa Kenya kuabudu kwenye kanisa la mwanachama.
ambaye alikuwa chini yangu zamani, na wakati na amepewa mission na vyama vya juu vya Freemason ili nije nife. Na kweli nikawa nimekuja kwake nikahubiri. Niliona ajabu kwanza, siku hiyo hiyo ye mwenyewe akalipuka pepo madhabahuni, na wazee wake wa kanisa wote pepo, na waumini wake wote pepo. Tukataka hadi kukimbia sasa, maana nani atatusaidia kama mchungaji amelipuka? Lakini Bwana akatutia nguvu, tukaomba, yale mapepo yakatoka. Bwana, tumemaliza ile ibada, akatupa viti tukakaa, akatuletea maji, chupa ndogo ndogo kama hizi. Mimi sijui na nina kiu sana, nikakamata ya kwanza nikanywa, nikamaliza. Nilivyomaliza ile chupa ya maji, nikaona kiu haiishi, ndo inaongezeka, alafu tumbo inakata kama inaninyonga. Nimeanza kusikia badiliko baya tumboni na hali kama ya kukimbiza mwenge huko inanifuatilia. Nikaanza kukemea kwa jina la Yesu. Ni nini? Nikamwambia rafiki yangu wa Promova TV, huwa tunatumika naye, anaitwa Eric Audax. Nikamwambia Eric, mimi naona kama hii kitu sio sawa. Wewe unajisikiaje tumboni? Pastor yule akaja akasema, umekunywa hii maji, ongeza na ya pili. Sijui. Akasema, Pastor, unamjua mtu mmoja anaitwa Ilagosa? Nikasema Ilagosa? Ilagosa. You know Ilagosa? Yule rafiki yangu yule marehemu aliyefariki, mwimbaji wa Injili. Unamjua? Nikasema ndio. Si unajua sasa hivi alienda. Alienda wapi? Alikufa. Nikasema, okay. Hii maji yenye umekunywa ndio iliondoa Ilagosa. Nikasema unasemaje wewe? Akasema hii maji umekunywa ndio iliondoa Ilagosa. Nikasema Yesu Kristo, nimekunywa sumu. Sasa tulishafundishwa mbinu ya kujua sumu. Nikachukua hiyo maji nikaifinya. Kuifinya hivi nikaona chini inadondoka kwa kasi. Kugeuza, kumbe walichukua poison wakaivuta na syringe ya sindano ile ya kudunga mtu. Wakavuta poison, wakachoma hiyo chupa, wakaminya yote yakaishia. Ndo tukapewa tukanywa. Nikaambiwa next week kuanzia Monday mpaka Saturday na wewe utakuwa mwenye kaburi. Na pale pale, unajua nguvu ya kujua mabaya ina madhara. Nikahisi sasa yamkini hata kesho sitoboi. Pale pale nikaanza kutumbo likauma mpaka nikalala chini. Nikainuka, naomba nipelekeni shortcut, nipelekeni, nipelekeni. Napelekwa, nafika ni kukimbiza damu, mabonge mazito. Yule mchungaji alichokifanya akapiga simu, wakaja askari. Akasema fagia haya takataka, fagia hizi takataka. Wale askari wakatunyenyua, weka kwenye gari yao, wakatuambia mmefikia wapi? Tukawaeleza pande tumefikia, wakatupeleka mpaka karibu na nyumbani, wakatuacha, wakaondoka. Tukasema sasa hapa ole wetu, tutakufa. Lakini wakati ambao shetani ameileta mauti ili kuniangamiza, nikasema Bwana, ndani yako umo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Kama una uwezo wa kunihuisha tena, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu naomba unitengeneze. Nikasikia kama mtu ananimwagia maji ya baridi. Nilipolala nikaota ndoto kama katoto fulani kanakuja kamebeba, kamevaa gauni, nikasichana gauni hiyo hiyo yenye bendera ya Kenya. Kakafika kakanigusa tumboni hapa, kakagusa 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 tena, kakasema, kaka Katekela, Bwana amenituma nije nikuponye sumu. Nashituka hivi, ile maumivu ya tumbo imekwisha, ile maumivu mateso ya mwili imekwisha. Nikatoka hapo nina nguvu, nikaanza na kuhubiri injili mtaa mwingine. Tukapiga injili wiki zingine mbili. Ule pasta alianza kusema hao sio watu wa kawaida, wako na shetani mkali sana. Nikasema sio shetani, ni Bwana. Jamani, haleluya! Ukijua maneno haya, tembea kifua mbele, hata ukila kitu cha kufisha hakitakuzuru, hata ikipangwa mauti haitakuua, iwe ni uchawi hautakuua, yawe ni majini hayatakuua, maana Kristo Yesu yu hai, atahuisha upya maisha yako. Haleluya! Mtambue Yesu kwa sura hizi tatu. Amen. Ni Mungu kamili, ni neno la Mungu, alafu ni uzima. Amen. Nayo nuru inang'aa gizani. Giza linalotajwa hapa si leo ile pale. Giza ni the kingdom of darkness, yaani ufalume wa giza. Sasa ninaongea kitu kingine kigumu kidogo, hautokani na macho ya nyama. Unaposikia ufalme wa giza, maana yake ni maisha yanayotawala maisha ya watu, magumu kutambulika kwa macho ya nyama wala ufahamu wa kawaida. Maana yake ule ufalme wa giza umebeba sura inayoitwa milango ya kuzimu. Sasa tunaposema mlango wa kuzimu, wengi wanajua ni kama ile. Hapana. Ukisikia mlango wa kuzimu, maana yake ni vitu vinavyobeba sababu ya mtu kumezwa na kuzimu, ambapo mlango wa kuzimu namba moja ni shetani. Ukisema shetani, watu sisi tuliotoka huko kwake tunajua unazungumzia shetani ni huyu mmoja tu, naye anaitwa Lucifer. Huyu ndo anaitwa shetani, ndiye aliyeanza uasi, ndiyo aliyeanza uovu. Ndio maana hata Biblia inasema ni baba wa uovu. Lakini ukivuka shetani, the second, unasema malaika zake. Malaika zake sasa ndiyo majeshi yote ya mapepo wabaya, wanaitwa kwa majina tofauti tofauti kama vilivyo vyama na vitengo vya kazi za kishetani. Kuna mengine yanaitwa majini, kuna mengine yanaitwa mapepo, kuna mengine yanaitwa roho za mababu, yaani mizimu. Kuna mengine yanaitwa roho chafu za uvamizi, na kuna wengine wanaita chuma ulete, wengine wanaita jinamizi, wengine wanaita jini wa mauti. Hao wote ni malaika wa shetani. Hao wanabeba kitu, sura halisi inayoitwa mlango wa kuzimu. Lakini ukivuka hapo, kuna kitu cha tatu kinaitwa mawakala au satanic agents, ambao ukisema mawakala hao unagusa Freemason, unataja wachawi, unataja Illuminati, unataja misukule. Misukule mnajua? Misukule ni mtu ambaye alikufa na mkazika mkijua amefanyaje, amekufa. Alafu next day anakuja kukugongea mlango, anakuambia mimi niko na njaa sana, ninyi mnakula raha tu, mimi mwenzenu nateseka, nisaidieni chakula. Haujawahi ona sikia hiyo kitu? Wakati mwingine amekufa mtu anakujia kwa ndoto, anakuambia mimi sijafa, mlichozika sio mimi, naombeni mnisaidie. Haujawahi kusikia mtu ameota hivyo?
Kile kinachomjia, ukiona mtu amekufa alafu anakuja anasema mimi sijafa, that is true. Sio kwamba ni mfu, ila ni kazi zinazofanywa na mawakala wa shetani, ni wizi wa kishetani. Wanaiba hatima ya mtu, wanapindisha maisha ya mtu na wanamchukua mateka kwa kumgeuza. Yaani anaishi duniani lakini tofauti na ubinadamu. Kinazikwa pale mnapoenda kuzika huyo, hamziki yeye, mnaenda kuzika mti. Wengine wanazika nguruwe, wengine wanazika mbuzi. Ila ukiangalia hivi kwa jeneza kama yeye, lakini kwa kuwa niko hapa niliyekuwa gafundi, nitakueleza ni nini mnazika na dalili tatu za kujua kwamba huyu sio yeye au huyu ni yeye, nitakueleza. Bwana atusaidie sana. Sasa hao watu wanaitwa msukule na hawafagi, ila wanatumikishwaga kazi za mateso za kishetani. Uzuri na nguvu ya jina la Yesu, kama ukiokoka sawa sawa na ukamwita Yesu kwa uaminifu, Yesu ana uwezo wa kukomboa huyo mtu anayeitwa msukule akarudi kuishi kama wewe. Ni nguvu ya Yesu. Mimi tangu niokoke mpaka dakika hii, kwa mkono wangu Bwana amewarudisha watu 9. Na mwingine mwaka juzi tu aligongwa na gari aina ya semi, watu wakaria, yani ilimsaga kuanzia miguu mpaka kichwa. Wakawa wanakusanya baadhi ya viungo wanaweka kwa boksi, wakafikishia mochwari, ikaandikwa kicheti cha kifo kwamba huyu amegongwa na gari. Wakafanya mazishi, wakazika. After 7 days akaanza kuwatokea ndugu zake kwa ndoto. Anawaambia mimi sijakufa, mimi nimepelekwa Tanga. Tanga ni huko Tanzania mbali. Wakawa wanahangaika. Ilikuwa ni mkoa wa Geita, kijiji kimoja hivi wanakiita Nyakato. Yule mtu wakawa wanahangaika, anawajia ndugu zake, anawajia ndugu zake. Wakawa wamejua KATEKELLA, wakanifata, wakanishirikisha, wakasema ndugu yetu alikufa hivi na hivi. Nikasema no, hicho sio kifo, hebu tuombe. Tulipoomba, tumeomba bila kuchoka kwa imani ya jina la Yesu kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7. Wewe huwezi amini, mwaka jana mwezi wa pili tarehe 29 tukamuona yule mtu akiwa hajakufa, yako mzima, akiwa anaosha vyombo kwenye nyumba ya jirani. Watu wakamkamata wakasema, wewe huyu si alikufa? Akasema mimi sijakufa. Alikuwaga ni mwalimu, amesoma chuo cha elimu, amemaliza chuo, anasubiri ajira, ndo akapata hiyo ajali. Kumbe alipoonekana amekufa, waliofanya hivyo wale wachawi wakamuuza shuleni, akawa anafundisha shule alafu analipwa mshahara wengine. Tulipoomba tunakuja kumkagua, tunakuta hana hata dalili ya kugongwa na gari, hata ile kovu ya mchubuko hana. Tunamuuliza ni nini iligongwa, anasema ni mbuzi iligongwa, sikuwa mimi. Hiyo ndo inaitwa milango ya kuzimu, mawakala wa shetani. Na kuna mwingine anaishi maisha ya kuonewa, unafanya kazi sana ila unaishia delay, unaishia struggling, unaishia hasara. Ila ukilala kuna mtu unamuona kwa ndoto, anakuja anasema hautafanikiwa, tutaona. Mwingine unafanya kazi, kila ukianza kuyachungulia mafanikio unaota ndoto kwamba uko shule ya msingi unaandika mtihani, mara unafeli. Mwingine unafanya kazi unaota ndoto uko kijijini kwenu. Hizo zote ni ndoto chafu zinazoashiria ataki za mawakala wa shetani. Wanafanya kazi, wanashindana na hatima ya maisha yako. Sasa faida ya kumjua huyu Yesu, jamani, haleluya! Biblia inasema ndani yake umo uzima. Ukimjua Yesu Hata wakikutegea huo uchawi, Yesu anapangua. Hata wakikuroga wakasema huyu atakufa maskini, Yesu anapangua. Wanashangaa mambo yanaenda tofauti na wanavyotarajia. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako tumjue Yesu jamani, tumjue Yesu sawa sawa. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaposema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza, maana yake giza ni ufalme wa mashetani na kazi za kishetani. Wakati mimi nilikuwa sasa, jana niendelee kidogo nilipoishia kwenye ushuhuda. Niliishia pale kwamba nikawa nimefikishwa huko na nikaanza kumtumikia shetani. Kutumikishwa na shetani, first condition, kabla ya yote unaapa kiapo cha kuikana familia yenu ya duniani, na unapewa baba mwenye kiongozi wa chama cha wachawi na mama malikia wa kuzimu. Nikapewa na kaka wanne wachawi na dada sita wachawi. Nikawa kwenye chama hii East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, wana vyama 11 vya kichawi. Chama yangu mimi niliyoingizwa hapo ilikuwa inaitwa chama ya Wageregere. Wageregere ni wachawi wanafanya hivi. Ngoja tu niseme hiyo dalili yake, hata kama ni jirani yako utamjua. Ukikaa pahali hasa masaa hii ya saa 1, saa 2 mpaka saa 4, unasikia kitu kama hewa, upepo unapita, alafu kama ni kitu kinalia, ukasikia na sauti ya ndege analia. Kama umewahi sikia hiyo, ujue hapo kwenu maeneo hayo, hiyo area, hiyo zone, kuko na chama ya wachawi inaitwa Wageregere. Ndio ilikuwa chama yetu. Chama yetu ilikuwa inahusika sana na general supplier. Tuna supply magonjwa. Unaona ya magonjwa yote. Yaani kuna vitu vingine, kuna watu wanauawa vifo visivyo vyao. Na wakati cha kushangaza hata Wakristo waliookoka wamo. Ila kinachosikitisha zaidi ni kwamba kinachosababisha wafe hao watu wana Yesu, lakini uwezo wake hawautumii. Nataka nikwambie, ukijua Yesu ni Mungu kwenye maisha yako, hata dalili yoyote unayoisikia ya mashambulizi ya shetani, ukitamkia kwamba Yesu uliye ndani mwangu, sasa ninakutaja kwenye huu ugonjwa, ninauambia ugonjwa toka, na sasa ninauumba uzima, mimi ni mzima. Tangu umetamka, ule ugonjwa unaondoka, unaondoka. Sasa shida, tuna Yesu hatupendi kumtumia sana. Imani ya maombi tunataka tuombewe, uombewe na mtu mwingine, wakati wewe Yesu yumo ndani mwako. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana ye mwenyewe akiomba. Kwa nini? Kwa bidii. Haleluya! Punguza kuombewa ombewa, ila penda uombe na wewe. Tena ukiweza, ukija kwa baba mchungaji, usiombe baba niombee, mashetani ananishinda. Mwambie Bwana, baba niombee, roho iliyo ndani mwako iingie ndani yangu, ili vile unavyoshinda wewe na mimi nishinde hivyo, maana tukiwa pamoja kwa umoja, Bwana atatenda yaliyo makuu. Haleluya! Tutumie Yesu. Haya magonjwa yote tulikuwa tuna surprises, na kila ugonjwa uko na kitu inaitwa kodi namba. Yaani ili uingie mwako unatumia kodi namba, na ili utoke lazima kuwepo testament.
ya kitofauti na ile kodi namba. Na kama isipokuwepo testament ya kwako na Mungu wako inayotoa hiyo pepo, unafika hatua unaweza hata ukafa. Sasa kodi namba ni nini? Kodi namba ni kama password au ufunguo unaofanya nafsi ya mtu iingiliwe na mashambulizi ya kuzimu. Na kuna kodi namba aina tano. Kuna kodi namba satanist, kuna kodi namba satanike, kuna kodi namba satanajia, kuna kodi namba algalialepti na kuna kodi namba kamoria. Hizi ni kodi namba za kishetani zinazo supply uharibifu. Kwa mfano, ile watu unakuta unalala, unaota ndoto una sex au umeolewa. Wengine anaota yuko baharini anafunga ndoa ila mwanaume amuoni. Wengine unaota unavikwa pete. Ile ni kodi namba algalialepti inayoitwa agano la ndoa za majini. Na huwa siku yake inayotengeneza hiyo agano, wachawi ndio wanaohusika kushitaki hilo, ila linahusisha majini ambayo ni kama Swaibu Zina na mengine kama Maimuna, mengine kama Ashulani, Zaniati na Jablini, pamoja na Kaim na Alisharifu. Yale yanahusika. Ukiona unaota ndoto una sex au umeolewa au umevikwa pete, ujue ile ndoto ni mbaya, sio ya kufurahia. Maana wanachokuwa wanakifanya, wanakuwa wamekaa kikao jana, wamejadili maisha yako na wameona hatima. Kwa hiyo wanachokuwa wamekifanya hapo, wametengeneza kitu inaitwa mafundo, na ile fundo wameivika maisha yako. Ukisikia neno fundo, maana yake ni limit of satanic, kwamba chochote utakachokifanya kiwe kwenye programu ya kwao, ila kile alichokupangia Mungu kiwe opposite. Ndio maana kuna mtu unaweza ukawa unahitaji, unaiombea miaka 8 10 haijajibiwa, ila badala yake kila unapoona mlango wa kushinda panatokea problem, panatokea majaribu, panatokea vikwazo, unarudi nyuma, inapotea ile muujiza. Sio wewe, kuna kodi namba huko zinasukwa. Lakini nisikilize, hakuna njia ya kuyashinda hayo, hakuna njia ya kuvunja kodi namba isipokuwa kaa na Yesu Kristo. Yeye ndiye nguvu inayoharibu haya. Walio na Yesu hawawezi kurogwa, walio na Yesu mapepo hayawezi kukaa ndani mwao, maana yeye ni moto wao. Haleluya! Na natamani kwa kumalizia leo tuombe maombi ya kumfanya Yesu awe adui wa adui zako, awe mtesi wa watesi wako. Vita si vyetu, vita ni vya nani? Vya Bwana. Sema amen. Mfano, tunaona hata hii nani hii imekuja hapa, coronavirus. Hii corona nyewe mmeiona 2019, si ndio? Ila sisi tumeitengeneza zamani. Sisi ndo tulioitengeneza, Bishop. Na sio tu kuitengeneza, sisi tuli successful, lakini ilikuwepo tangu zamani na ilikuwa inaletwa. Lakini nikupe siri moja, kwa sababu nimeshaokoka. Coronavirus na majanga kama corona sasa hivi imebadilisha sura, ila ni ile ile. Imekuja kwa huu ugonjwa mpya unaitwa Mpox, lakini ni ile ile corona. Hii sababu ya kutokea kwa nguvu duniani na kuwashambulia watu sana, mimi naweza nikasema changamoto ya iliyoipa nguvu corona ni udhaifu wa kanisa.
Kwa sababu hii, mwaka 2009 tulitengeneza kikao cha East Africa cha wachawi, tukapitisha magonjwa hizi mbili. Ile magonjwa ilikuwa na kodi namba ADW 1113335555. Ile ilikuwa inaitwa homa ya mafua ya ndege na bonde la ufa, ambayo ilitokea kwa kupitia kwenye kuku pamoja na ng'ombe. Ukila kuku unaumwa hiyo homa, unakufa. Ukila ng'ombe unaumwa hiyo homa, unakufa. Ile ugonjwa iliua watu, lakini ilitengenezwa na mawakala wa shetani. Lakini malengo ya kuua ilikuwa ni kupata damu lita 1600. Na ukisikia lita 1600 ya damu, sio tu ile unachinja eti chwa damu inaruka eti hiyo wanachukua. Hapana, damu ziko aina tatu. Kila kiumbe mwenye damu ana aina tatu za damu. Sasa aina ya damu inayotakikana huko kwenye utawala huo wa chifu satanike ni damu nzito, kitaalamu inaitwa fibrinogen. Ile ni damu ambayo lita moja wanakufa watu 9. Kwa hiyo ukisikia lita 1000 sio watu 1000, ni maelfu ya watu. Lakini ile ugonjwa zilipatikanaga lita 485, hazikufika 1600. Unajua kwa nini? Kanisa lilikuwa linaomba. Ilikuwa kila mtu mwenye shida, kila mtu mwenye jambo, kila mtu mwenye furaha ya Roho Mtakatifu anaenda kanisani mwenyewe, anafunga, anaomba, analia, anaimba bila hata kubembelezwa. Lakini ngoja tu nikwambie ukweli, Bwana tusaidie. Baba Askofu, hapa kanisani huwa watu wanajaa kila siku usiku kuomba, wanafunga, wanakaa humu humu. Kwa nini? Kwa nini haufungi? Tukikwambia tu 3 days bila kula chakula, wengi hapa tutasema nina diabetes, niko na ulcers, niko na pressure. Mwingine hata hana hiyo ulcers, ila anasema siwezi kukaa njaa hiyo masaa yote. Mwingine anasema I haven't any problem because I have a prophet. Unapeleka 10,000 kwa nabii, anakupulizia, anakupa mafuta kidogo na maji kidogo, unamwachia yeye aombe. Kile kitu sasa kimeliua kanisa la leo. Nguvu ya Mungu imebaki inatajwa na mchungaji, lakini mtu mmoja mmoja hana tena. Na sasa kitu hicho kimepelekea hivi, kanisa halikemei shetani, ila kanisa inakemeana yenyewe. Yaani sasa hivi fuatilia, iwe Kenya, iwe Tanzania, iwe Uganda, iwe Burundi, iwe Kongo, iwe Marekani, Kanada, kanisa la leo halikemei shetani, linakemeana lenyewe. Fulani hajaokoka, fulani ameokoka, fulani hajaokoka. Kuna wengine maaposto wako hapa hapa Kenya wanaambiana, mjinga wewe, huna akili wewe. Ile kukemea shetani imeshafanyaje? Imeshakwisha. Lakini mashetani huko kuzimu, every day, every day wako na vikao na agenda kubwa. Nikupe tu siri moja, kuna agenda 19 zina ibara 11. Agenda kuu ilitoka kwa Lucifer, inasema hivi: Zimebakia sekunde 5 za ulimwengu wa roho, ulimwengu uondolewe, na bado sekunde zisizojulikana hata kwa ufalume. Adui yetu mkuu ya walaina salamta fifa likafiru na audhu billahi minashaitani rajim. Yesu anakuja kuchukua watu wake. Kwa hiyo tuongeze ashiki, yani tamaa, ili huyo Roho Mtakatifu aliache kanisa na dunia ya kuzimu iingie kanisani na makanisa yao yaimeze kuzimu. Wasahau maombi, waumane wao kwa wao, ili huyo Roho Mtakatifu aondoke, na atakapokuja Yesu kuchukua hilo kanisa akute hakuna hata mmoja aliye na tumaini la kuingia mbinguni. Nasi kwa kufanya hivyo, kufumba na kufumbua, ulimwengu wote tutautumbukiza hai kuzimu. Hiyo ndiyo agenda kubwa iliyoko huko. Mimi niliikuta na nimeiacha. Kwa hiyo unapomshambulia mwenzako, badala ya kumshambulia shetani, unafanya umisheni wa shetani ndani ya kanisa. Unapomwona mchungaji hana Mungu, mchungaji fulani hana Mungu, mwimbaji fulani hana Mungu, dada yako hana Mungu, ndugu yako hana Mungu, kwamba wewe ndo una Mungu peke yako, unafanya umisheni wa shetani, sio wa Mungu. Na hapo ndipo milango ya kuzimu inapolishinda kanisa. Naomba kanisa la leo turudi sasa kwenye msingi wa Bwana, turudishe yale maombi. Jamani, Yesu bado yupo. Haleluya! Wangapi wananielewa? Pokea mbinu hiyo kwa jina la Yesu. Rudisha maombi kanisani. Na wengine, unajua kilichoharibu baba askofu kanisa la leo tena, watu wanaambiana hivi, haina lazima twende kanisani, Mungu yuko kila mahali, hata tuabudie nyumbani inatosha, tunaweka TV yetu tutawatch kwa TV. Unapoangalia TV, injili ya kwenye TV ni kama kusikiliza rekodi ya marehemu ambaye huwezi kumuuliza swali. Lakini kuja hapa kanisani unakutana na direct Mungu mwenyewe. Kwa maana hiyo ni hivi, TV tuwe nazo na tufuatilie mahubiri na ibada zote tufanye, lakini na kanisani tuje tena, sio kubipu, zama kabisa, njoo sana. Kazi zipo ndio tunafanya ndio, lakini bila Mungu ya rohoni hautayashinda. Hili neno ili lifanye kazi, lazima tutambue thamani yake. Ukiwa na Yesu kamili, jamani, kuzimu ipo, lakini haitakushinda. Mimi ni shahidi kwa sababu nimeitumikia kuzimu. Kwa elimu ya kuzimu mimi nina masters. Nimeishi na mashetani kwa miaka ya kuzimu ni 20. Kwa hiyo shetani namfahamu mpaka nguvu zake. Kitu cha ajabu nikupe shuhuda mbili tu, alafu tuombe. Mengine tutaendelea kesho. Shuhuda ya kwanza. Siku moja tukiwa kwenye kikao cha wachawi Mombasa hapo Kenya. Yaani Afrika Mashariki yote tulikuwa tunatembea. Hata humu Nairobi sana naijua, Nakuru ile naijua. Kuna sehemu nyingine mpakani mwa Somalia wanapahitaji itaje pale. Na, tumeweka sana madhabahu za kishetani. Wanapahitaje? Nikikumbuka ile zoni nitakwambia. Tumeweka sana madhabahu zetu sana. Haya, kuna sehemu nyingine inaitwa Busia. Busia si ni Kenya? Na kuna sehemu nyingine inaitwa wapi? Ziko sehemu kama 19 ndani ya Kenya. Tanzania ni sehemu 21. Lakini Kongo ni sehemu 17.
Burundi ni sehemu 8, Rwanda ni sehemu 6. Kwa hiyo mimi nilikuwa chifu hii Afrika Mashariki na Kati, nilikuwa chifu namba 7. Sasa tukawa pale tumekaa kikao, tumekalia kodi namba satanisti, tunamtafuta mlisi wa cheo cha chifu anayetokea pale Mombasa, na mimi ndo niliyetumwa nimtafute huyo kijana. Alikuwa kijana wa kiume, nimkabidhi mkoba wa chifu. Nilipofika, cha ajabu nilikuta ile area kuko na kanisa ya watu waliookoka wanaoomba. Nilipojaribu tu kufika ile area, hali ya hewa ilibadilika, nikakuta siwezi kufanya kitu chochote. Ikabidi niende kwanza kumloga yule kijana. Nikachukua damu changa nikaandika kwenye shuka yake Allahu Akbar. Kesho yake yule kijana akaenda kwenye hiyo kanisa. Walipomwombea, ile mapepo yote ilikuwa imeungua moto, ikaja hadi kwenye kilinge chetu. Yaani huyo kijana hana nguvu ya Mungu hata kidogo. Wamemwombea wale watu, kumwombea tu, kilinge chetu kikalipuka moto, tukasambaratika. Nikaagizwa mimi niende nikamuue. Ile kumbe naambia niende nimuue, mchungaji amemfundisha neno, akamwambia ukiota ndoto yoyote, ukiona kitu chochote, tamka umeshindwa shetani katika jina la Yesu. Bwana, nikaenda. Yaani first condition, kabla wachawi hawajaingia ndani ya nyumba yako, lazima wakujie ndotoni. Wanakujiaje? Ukiota unakimbizwa na wanajeshi, askari wako na wanakukimbiza, wana bunduki, ujue ukishituka tu sema umeshindwa shetani katika jina la Yesu. Ujue hiyo ni mission inayoendelea ya wachawi, wanakujadili. Ukiota unakimbizwa na nyoka, ujue umetumiwa jini. Ukiota unakimbizwa na ng'ombe, ujue unatengenezewa kifungo kitakachokufanya uishi maisha ya tabu mpaka umuache Mungu kwa nyakati ndefu. Sasa tukamjia huyo kijana ndotoni, akatuona wanajeshi tunamkimbiza. Bwana, kumbe anavyotuona ndotoni tumeingia. Sisi hatupitiagi hiyo milango, tunapitia pembe kama hiyo. Unaingia pale chi, unaingia hivi. Tulivyoingia pale kusimama, nikafanya kama kawaida ishara zangu, nikamsonta kidole, nikamzimisha nafsi, nikachukua fimbo, nikaanza kumwita kwa jina lake la nyota. Nilivyoichapa fimbo, kawaida mtu akichapa fimbo ukafanya hivi, anainuka, kinabaki kivuli, unaondoka naye. Kumbe nilivyofanya hivyo, kijana anatuona ndotoni. Aligeuka akasema, kwa jina la Yesu umeshindwa shetani. We. Tulikuwa wachawi 6. Kijana kaokoka jana, ila ndani ya ile nyumba tulishangaa kuna watu wameingia ghafla, wamezifunga pembe zote za chumba, alafu watu wenyewe ni mrefu, kichwa inagusa bati, alafu ameshika upanga mkali na macho yake yanatoa moto na mkanda wake unatoa moto. Tuliwashwa, tuliungua, tulipiga kelele, alafu tunawaomba msamaha wao, hata hawatujali. Kisa kijana aliyeokoka amesema ushindwe shetani katika jina la Yesu. Tuliwashwa, tukawashwa, yani kwa kutumia mbinu nyingi tukaiangalia kitu inaitwa ICB, kipimo ya nguvu ya imani ya huyo mtu, tukakuta bado ni ndogo, tukaitumia, tukafungua mlango wa kuzimu, pap, tukapita. Ndio tukaenda mpaka makaburini, tukaoga dawa huko, haikutosha, tunawashwa, tulikuwashwa, tukaenda hadi chooni, ndo tukaanza kula ule uchafu wa chooni. Hapo ndo ile maumivu ya maombi ikaisha.
Kesho yake tukaambiwa rudini tena. There is no never missing unless you see more you look. Lazima urudi. Tukarudi. Tunafika pale, kijana amerudi kwa pasta. Pasta akamwombea, afu yule kijana akakiri Roho Mtakatifu anaweza. Yaani ukimkiri Roho Mtakatifu anaweza. Unapotembea hauendi peke yako, unaenda na yeye. Unapokanyaga panawaka moto. Hata kama wametega uchawi, ukiukanyaga unakufa. Hata walete nyoka, ukiikanyaga inakufa. Yaani wewe ni mtawala wa hilo eneo kwa sababu ya Yesu na Roho wake Mtakatifu. Tulipofika ile nyumba tukaiona yote inawaka moto yote. Nikawaambia wenzangu, wastakafillah walaina salam, muoneni kafiri nyumba yake inawaka moto, si ile kodi namba ndiyo. Tufanyeje sasa? Twende hivyo hivyo. Tulipojaribu kwenda, yule kijana alikuwa amefundishwa kuomba, aliamka akasema, upanga wa Bwana ukufyeke shetani. Weyeyeyeye. Watu wanne kati ya sita, wanne walikufa pale pale. Tuliofanikiwa kuondoka ni wawili. Nikaanza mimi kuwaza, ikiwa huyu ameokoka jana, ameua watu wanne leo na kiringe chetu kimefirisika, je, nikienda kwa huyo sasa aliyeokoka mwaka mzima, anayeomba hadi ananena kwa lugha, huyu si ni hatari huyu? Ndio maana mpaka leo mimi na salute Jesus is God. Jesus is power. Jesus is King of the Kings. Yaani kana Yesu ni msaada, hautaonewa na chochote. Sema amen. Tukawa tumeenda sasa mpaka Kiringeni, tukaambiwa nendeni kuzimu, shole mapukizie, mkaombe msamaha. Tulipofika kuzimu ikatupatia kodi namba satanisti. Tukaangalia rada na darubini ya kuzimu, tukaona nguvu ya yule mtoto na ya kanisa. Tukarudi duniani, tukachukua rada, tukasafiri, tunamfata pasta afe. Kilichotukuta, yani bado tuko kama hapa, pasta yuko kama kule barabarani, nyumba yake. Tukaiona nyumba yote inawaka moto yote, halafu chini ni bahari. Tulikuwa na majini 10 kwenye ile ndege. Ndege majini 10 yote yakalipuka yakaondoka. Ndege ikaanza kuhangaika huko angani. Nilivyochukua rada, ninapiga darubini na cheki, nikayaona maajabu ya ile moto. Nikawaambia wenzangu, tulikuwa tena sita magwiji sasa Afrika Mashariki, sita machifu satanisti. Naangalia vile nakuta nyumba inawaka moto, naangalia nguvu yetu, kumbe huyo mtu alishaiharibu kabisa. Nikajua hapa hakuna no way out. Ikabidi kusoma dua na kupiga simu makao makuu. Tukiwa bado tunahangaika, tunapiga simu huko, simu zetu ilikuwa ni kiganja cha mkono wa mtu. Tunasoma tu nyota ya mtu na email namba ya simu ya mtu yeyote, tunapiga inaenda kokote tunakotaka. Tulivyopiga simu haijapokelewa, ile ndege ilishushwa na nguvu ya ule moto, tukajikuta tuko chini wote. Tulivyotua chini, uwezo wa kutoka hatuna, tumekamatwa na nguvu ya Mungu. Ikabidi sasa tujiokoe aje. Mimi nikabadilika nikawa paka, paka mweupe. Mwenzangu wa pili akawa paka mweusi, watatu akawa mbwa, wanne akawa mbuzi, watano akawa bundi, wa sita akawa binadamu mwenda wazimu. Tumefanya vile kwa nini? Tutengeneze kombola ya ICD itakayofanya yule pasta aamke aseme kwa jina la Yesu toka shetani, ili tutoke. Maana asiposema hadi kesho tupo, mpaka mwaka tutafia hapo. Jamani, nataka nikwambie, ondoa woga. Yesu ana nguvu za kukutetea. Ondoa woga wowote, tena jipige kifua, tembea kifua ni mshindi wako wa vita ya rohoni. Bwana, ilibidi mimi nikaanza kulia. Au, au, mama mau, mama mau. Na mwenzangu yuko mau, mau, mau. Yule aliyekuwa mbwa sasa akaanza maana yake ile kilio ya mbwa ni msiba. Msipotuokoa jamani, tunakufa hapa, tutatokaje? Ila ile nyau inapima nguvu ya imani. Yule mtu anapigwa hofu, akipata hofu aamke aseme kwa jina la Yesu toka. Na yule mbuzi naye anasema me. Mbuzi huwa anabeba ashiki, jini Maimuna, anakumbusha kumbukumbu ya makosa, dhambi, uharibifu ambao wewe umewahi kufanya nyuma huko zamani. Unaanza kuwaza mbele ya maisha yako, unahisi hujaokoka, unasahau hata maombi, unasahau kwenda kanisani, unakuwa kama mpagani. Kwa hiyo hata ukiota mbuzi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto, ukiamka omba toba, alafu kimbia kanisani. Ukipunguza spidi utashindwa. Bwana asifiwe sana. Kwa pale tulikuwa tunaharibu kitu inaitwa mamlaka ya imani. Lakini yule bundi yeye ni darubini kuangalia msaada, supporter company ya mchungaji inatoka wapi? Maana unajua unapokuwa umeokoka haujasimama peke yako, kuna watu wanaokubeba kukuombea. Na ndio maana usidharau waliookoka, kwa sababu hao ndio wamesababisha uwe hivyo ulivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati tunafanya hayo, yule mwenda wazimu yeye ndio mkusanya taarifa, ndio mlinzi, mkusanya taarifa kwamba kinani kinaendelea hapa, tutatoka saa ngapi, uchifu ulioko hapa, nini ni nini hivyo. Sasa wakati hivyo tunajaribu nikachukua mimi kama kiongozi wao, nikachukua darubini nikaitega. Nilivyomwangalia pastor, maajabu niliyoona bishop, pastor amelala. Yaani usingizi wa form 6 ni baraka. Tukaanza kutafakari, ili jitu limelala, moto unawaka hivyo mpaka tumeanguka. Je, likiamka hapa likaanza kwa jina la Yesu yake, hapa sisi si ni majivu hapa. Ikabidi niwaambie wenzangu, kafiri amelala. Wakasema muamshe, muamshe ili atutoe hapa. Nikasema akiamka ole wetu. Hamna, muamshe, muamshe wewe ndugu yangu. Tukatengeneza jini moja anaitwa Fatuma, tukamnuia na udongo, tukatengeneza kombola, tukaituma kwa nyumba ya yule pasta. Ile kombola ikitua juu ya nyumba, yani unasikia kishindo kwenye bati inalia pa! Halafu unaona kama kajiwe kanashuka, likishuka chini ni kishindo kama mtu anakanyaga ti ti ti. Ukiona hizo dalili ujue wametengeneza Fatuma kwa sababu wamezidiwa nguvu na wewe. Wanataka useme kwa jina la Yesu toka ili watoke. Sasa tulipofanya hivyo, ndugu yangu pasta akaamka. Alichokisema hatukukitarajia. Tulifikiri atasema kwa jina la Yesu toka. Hamna. Akasema hivi, na Bwana akukemee shetani. We, ye. Pastor, naomba tu nikuonyeshe samahani. Unaona hapa kifuani kwangu kuna rangi mbili. Unaona? This is fire of Jesus. Yaani wewe uliookoka hujui, ukisema kwa jina la Yesu, kitu unachoshusha hapo ni moto hata wa wedding ukasome. Yaani hivi mimi nimeungua hivi, nilikuwa nimevaa gamba la nyoka, Burian head dragon, linafika huku, ila liliungua lote mpaka na mimi nikawa hivi. Tulikuwa tena wachawi 6, nilipona mmoja. Watano wote walikufa pale pale kwa ile neno moja ya pasta aliyosema, Bwana akukemee shetani. Hiyo ni mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu. Ndiyo maana ukiwa na Yesu una Mungu.
Na wewe una uwezo wa kutumia uumbaji wa chochote kwa jina la Yesu kikawa. Bwana asifiwe. Tulichokifanya, ilibidi tuandike barua, tukasaini na tukasainisha uchifu satanisti kwamba yule pasta hatutamuweza mpaka atakapoikufuru Taurati. Maana yake hatutamuweza mpaka atende dhambi. Asipotenda dhambi tusisubutu kumfata, na mchawi atakayemsumbua kitakachomkuta kuzimu isihusike na yeye. Ukiona unaitwa mchawi wakati sio mchawi ila umeokoka, ujue wameweka alama inayosema huyu hawezekani, nguvu alionayo ni zaidi yetu. Ukiona watu wanakuona kule mbali wanasema pu, pu, astaghfirullah, wanabadilisha njia, ujue una moto wa ajabu wa nguvu ya huyo Yesu. Kuna wengine mnajisikia vibaya mnapoitwa wachawi na watu wasio na Mungu. Wengine mnajiona hamfai mnavyodharauliwa na watu. Sikiliza, neno la msalaba kwa waliopotea ni upumbavu, ila kwa waliookoka ni nguvu. Usijute, ni nguvu ya Yesu ulionayo. Jamani, haleluya! Cha kujilinda ni dhambi. Ukitenda dhambi anytime, yule Yesu anaondoka, yule roho anaondoka, unabaki ni wewe. Ukibaki ni wewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, utaisha. Ila usipotenda dhambi, sijui wengine wana mafuta, sijui wengine wana upako ya maji, wengine wanakanyaga mafuta, wengine sijui wanafanyaje, wengine wana stika, wengine wana picha za nabii. Wewe una Yesu Kristo. Yesu ni ngao kuliko vitu vyote. Natamani tuombe. Unaonaje tuendelee kesho? Simama juu, simama juu. Umeona uwezo wa Yesu eh? Ikiwa umeona na uhalisia hapa, this is the fire of Jesus. Alinichoma nikiwa na wanga, na nilipookoka nilimuomba Yesu, nisaidie uifute hii alama. Akasema siifuti, nitakuachia kumbukumbu. Nina alama kama 5 ambazo Yesu aliniachia kumbukumbu, hakuzifuta, ambazo nilizipata mapigo kwa ajili ya kuwatesa watu wa Mungu, na watu wa Mungu wakawa wananikemea kwa jina la Yesu, nikawa napigwa. Yaani nataka nikwambie, ukitamka ninakata kwa jina la Yesu, we huoni kama unakata, ila kwenye ulimwengu wa roho unakata na vitu vinakatika. Ukisema ninachoma, we huoni kama unachoma, ila unachoma kweli kweli. Ukisema ninanyonga, wewe huoni, ila umenyonga misukule, umenyonga wachawi, umenyonga uchawi, umeua mapepo, umeharibu kazi zote za shetani. Kwa hiyo wewe ni mshindi kama umeokoka, kama una Yesu Kristo, wewe ni mshindi. Na leo mwambie Bwana atawale vita yako. Mwambie Yesu atawale vita yako. Chochote utakachokitamka kwa jina la Yesu kinakuwa. Ukisema na iwe, inakuwa. Kuna wengine mmetamkiwa maneno ya laana. Umeambiwa tutaona itakavyokuwa, tutaona kama utasoma, tutaona kama utafanikiwa. Leo ifute hiyo kwa jina la Yesu. Tumepewa Yesu, anaweza kutusaidia. Ndani mwake umo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya! Come on. Come on. Naona roho ya Mungu imeshuka. Afu anga ile liko wazi. Waombaji mbarikiwe kwa maombi mnayoendelea hapa. Hili anga liko open, halina affect yoyote ya kishetani, na maombi yenu yanajibiwa kwa haraka kwenye hii madhabahu. Hakuna uchifu eneo hili. Amini kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ameshuka.
Na ninahisi nguvu ya muujiza inayobadilisha maisha ya mtu hapa. Naihisi nguvu ya ushindi, naiona nguvu ya Roho Mtakatifu imeanza kufungua vifungo, imeanza kurudisha ile heshima yako, ile mamlaka yako iliyosetwa na mapepo, iliyosetwa na wachawi, iliyosetwa na kuzimu, iliyowindwa na wachawi, iliyonenewa rana na watu wasiokupenda. Mwana wa Mungu Yesu amedhihirishwa leo, ameshadhihirika. Azivunje hizo kazi zote za shetani. Yupo hapa Yesu, yupo hapa Yesu, yupo hapa Yesu, yupo hapa Yesu, yupo hapa Yesu. Asante Yesu. Lamamusakateremamolia narabakosata zibosakateremamondarabakosaka. Ita Yesu sasa hapo ulipo. Ita Yesu kwa kinywa chako. Ameshuka tayari, yupo. Ita Yesu sasa kwenye ndoa yako, ita Yesu kwenye kazi yako, ita Yesu kwa watoto wako, ita Yesu kwenye maisha yako, ita Yesu kwenye kazi yako, ita Yesu kwenye afya yako, ita Yesu kila eneo, kila eneo, kila eneo, kwenye huduma yako, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Ninaona nguvu yake, naona uwepo wake, naona udhihirisho wake, naona kwa jina la Yesu aliye hai, nguvu yako irejee, thamani yako irejee, heshima yako irejee, hatima yako irejee. Ita Yesu. Alituachia mamlaka akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na mamlaka hiyo ametupa. Biblia imesema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo mamlaka ya Bwana, mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka hiyo ninatangaza kurejeshewa uwezo wa kuamua, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutawala, uwezo wa kuteka mateka kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu uliye mlinzi, ninaachilia ulinzi kwa watu hawa, ninaachilia roho ya ulinzi kwa maisha ya baba huyu, maisha ya mama huyu, ulinzi kwenye kazi yake, ulinzi kwa watoto wake, ulinzi kwenye ndoa yake, ulinzi kwenye biashara, ulinzi kwenye familia, ulinzi kwenye mawazo anapokuwa amelala. Natuma ulinzi kwa jina la Yesu kwenye ndoto zake, kwenye maono yake, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naona magonjwa yanaondoka hapa, roho za magonjwa zinaondoka zenyewe. Endelea kuita Yesu tu. Naona magonjwa yanaondoka yenyewe, yanaachia maisha yako. Ile roho ya kukataliwa, ya kukosa kibali, iliyoharibu hata heshima ili usiolewe, nayo inaondoka, nayo inaondoka, nayo inaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, tumekutukuza kwenye jukwaa hili, tumekutaja kwenye madhabahu hii la Christ Mission Church in the world. Bwana, sasa jitukuze kwa ajili ya watu hawa. Ninatangaza uzima, ninatangaza ushindi, natangaza ushindi, maana umesema kwa neno lako, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na umenena kwa maneno yako, yamkini watakusanyana, si kwa shauri langu. Watu wote watakaojikusanya juu yako wataanguka wao, wataanguka wao kwa ajili yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaangusha kila ngome, kila majeshi, kila roho za uharibifu juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu uambatane na maisha yako, uambatane na maisha yako. Nguvu ya Kristo Yesu, nguvu ya ufufuo, Ikafufue hatima yako, ikarejeshe thamani yako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea muujiza, pokea baraka, pokea neema kwa damu ya Yesu Mwokozi wetu. Sante Roho Mtakatifu upo. Sante Roho Mtakatifu upo. Naona nguvu yake sasa inaanza kufanya operation, inaanza kusupply. Ukisikia sauti yako inaongezeka, wala usizuie kuipaza. Ni Roho Mtakatifu yupo hapa. Na ukiona ujasiri unaongezeka ndani mwako, na dalili kama nywele zinasisimka na lugha inabadilika, wala usijizuie. Roho Mtakatifu anarudisha mamlaka, Roho Mtakatifu anarudisha heshima, Roho Mtakatifu anarudisha thamani, Roho Mtakatifu anarudisha utawala, Roho Mtakatifu anarudisha haki yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia nguvu kwa damu ya Yesu, nguvu ya ushindi kwa damu ya Yesu, nguvu ya uamsho katika jina la Yesu Mwokozi. Sante Roho Mtakatifu, wewe utendaye mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Asante Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Ubarikiwe sana. Tangu sasa ninatamka tu tamko la kiroho kwa mtu mmoja tu ambaye huko nyuma kuna historia ya kuonewa na hizi nguvu za giza, ambaye sasa umelijua jina la Yesu linavyokutetea, na sasa nataka nikutamkie wewe, hilo jina la Yesu liende na wewe. Kwa imani inua mkono tu juu hivi. Bwana, ninatamka kwa jina la Yesu, maana ulisema tutakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa, tutakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Wakati huu wa sasa ninaifungua neema kwa watu hawa. Kila hatima iliyofupishwa na adui, kila malengo ya shetani kwenye maisha ya mtu huyu yamevunjika. Kwa jina la Yesu ile hatima inarejeshwa. Ninatamka urejesho tangu sasa, thamani ya hatima ya mtu huyu akaipokee kwa ushindi, na nguvu za mapepo zimwachie, nguvu za majini zimwachie, nguvu za mizimu zimwachie, nguvu za mapepo zimwachie kwa jina la Yesu. Achiliwa! Ndio, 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 ndio. Achiliwa, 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 funguliwa, yes, funguliwa. Yes, vifungo vyote, mamlaka zote za giza, mamlaka zote za mateso, mamlaka zote za uchawi zikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Maisha yako, fahamu zako, akili zako funguliwa, uwekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki. Oh. Asante sana. Na Roho Mtakatifu ananikumbusha tena. Kuna mtu mwingine Yesu alikuwa nje ya wewe. Yaani uliwahi kusimama na wokovu, halafu baadaye hizo hataki za adui zikakutoa kwa Yesu, ukaacha ibada, ukapungua nguvu za Mungu, ukaacha wokovu, ukaishi kama na wapagani wengine. Yesu anasema rudi kwake. Yesu anasema rudi kwake. Na liwezekanalo leo lisingoje kesho. Natamani uondoke na nguvu ya Mungu. Naomba uje wewe unayetamani kurudisha maisha kwa Bwana, kumpokea Yesu tena, ili ulinzi huu ufanye kazi na wewe. Naomba usogee hapa.
Amen.
Hapa.
Thank you, Jesus.
Ili niombe na wewe.
Holy Spirit, we thank you.
Sogea.
Amen.
Mbona watu kwenye kuombewa matengenezo ya wokovu mnachukulia kwamba ni jambo gumu la aibu?
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Sio jambo la aibu.
Thank you, Jesus.
Anayeujua ukweli wa maisha yake ni wewe mwenyewe.
Thank you, Jesus.
Na nafasi hii ni huru kwa ajili yako. Naomba nisikufiche, usipompokea Yesu huu muujiza utausikia tu madhabahuni, lakini ukimpata Yesu ni ukweli utafunguliwa.
Na nguvu hiyo, hebu usione aibu, njoo. Asante. Mimi baba askofu huwa sipendi kubembeleza mtu aokoke, kwa sababu usipookoka ni hiari yako, ila ni hasara yako. Naomba isiwe kama tunabembelezana kuokoka, ila ujue umuhimu.
Yes.
Yesu anasaidia waliomfuata. Ndio maana alisema nawapenda wale wanipendao, na wao wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Watanipata. Sasa wewe kama hutaki kumtafuta utampataje? Si tunaomba na tunamaliza tunaondoka, ila Yesu atabaki na wewe. Usifanye mzaha basi, ni wakati wako. Kama bado kuna mwingine, naomba usogee tu pamoja na wenzetu. Asante. Weka mkono wako kifuani hivi, kisha funika macho yako.
Thank you, Jesus.
Fuatana na mimi kwa sala hii. Sema, e Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda
naomba nisamehe dhambi zangu zote
Nilizozitenda
nikiwa sijui, hata nikiwa najua.
nikiwa sijui, hata nikiwa najua.
Maana kwa dhambi hizo nilifungua mlango bila kujua, Shetani akaingia kwenye maisha, akanitenga mbali na amani,
Maana kwa dhambi hizo nilifungua mlango bila kujua. Shetani akaingia kwenye maisha, akanitenga mbali na amani,
akanisahaulisha mafanikio.
akanisahaulisha mafanikio.
Lakini usiku wa leo nimeutambua ukweli juu ya uwezo wako Yesu, na ufungua mlango sasa, ingia ndani mwangu, yatawale maisha yangu.
Lakini usiku wa leo.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote na uovu wake wote. Kwa jina la Yesu ninakukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu.
Yes.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu.
Naomba watu wote tuinue mkono juu hivi, tamka neno la ushindi na ukombozi kwa watu hawa, nasi tunaomba kwa ajili yao ushindi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Maana imeandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yanapita, tazama yanakuwa mapya.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes.
Ninatamka kwa jina la Yesu, roho ya ushindi kwa watu hawa, roho ya ushindi kwa watu hawa, roho ya uzima kwa watu hawa, roho ya muujiza kwa watu hawa, roho ya wokovu kwa watu hawa, kwa jina la Yesu aliye hai.
Thank you, Jesus. Yes. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu.
Kila vikwazo vya shetani visiwapate kamwe.
Thank you for glory. Thank you for power.
Haya, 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 pepo mchafu, toka kwenye tumbo hilo, toka kwenye mwili huo, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Thank you for the anointing. Thank you, Jesus. Praise your name. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Achia, achia maisha.
Yes.
Kamba zote za mauti, kamba zote za mateso, kamba zote za uharibifu, chomoka, chomoka, chomoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. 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 Yes.
Madhabahu zote za wakuu wa giza, madhabahu zote za majini, madhabahu zote za mizimu, vunjika, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka, chomoka, toka, chomoka, kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Zaka, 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 yandaraba, yamasaka, yandaraba, yamasaka, yandariba, zeka, yandaraba, yamasaka, yandaraba, yamasaka, yandaraba, yandaraba, yeke zeke tabayanda, yeke zeke tebosika, yeke yandaraba, yeke yandaraba, yamasaka, yandaraba, yeke zeke tebosika.
Kamba zote za uovu, kamba za uovu, roho za dhambi, kiu za dhambi, madhabahu za dhambi, minyororo ya dhambi, maagano, maagano ya mapepo, maagano ya uchawi, maagano ya mizimu, maagano ya kuzimu, vunjika milele kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen.
Asante Bwana Yesu kwa ukombozi.
Thank you, Jesus, for the Amen.
Asante kwa wokovu. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Pokea muujiza.
Yes.
Pokea wokovu. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki.
Let us celebrate Jesus.
Let us celebrate Jesus. Yani tumpatie Yesu sifa na vigelegele. Ameokoa, ametufunulia makubwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ako motoni. Hayayayayayaya. Kumbe Shetani is very weak. Kumbe tukisema na kunyonga, tena mnyonga, nikikata na mkata. Praise be to God. Set your heart on fire. Set your heart in spiritual warfare. Hallelujah. We are more than conquerors. We are not the losers. We are the winner. We are taking Dagoretti for Jesus. By fire, by force, tunafunga mchawi mkubwa katika eneo la Dagoretti. Wewe mchawi, tunakunyonga, tunakufunga in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tell your neighbor it is done. Tell your neighbor it is done. Mwambie imetendeka. Hii Dagoretti hii mwaka huu tunaifagia. Haleluya. Sababu tunajua hawakuwagi na nguvu, hawana mamlaka, kazi yao ni kuweka uoga kwa watu. Hatutauzia uoga, sisi ni washindi. Haleluya. Ili hivyo tungejua mtumishi wa Mungu tungesema inaanza saa 3 imalizike saa 6 za usiku, ili tufanye kazi kamili ya spiritual warfare. Nataka tuweke kesha moja tumite mtumishi wa Mungu, si ndio? Tufanye ile ya saa 8, raga raga, zaka zaka. Haleluya, tunafunga, tunaangamiza, hey! Tunatupa makobora. Kwanza hiyo rada wananiangaliaga naye, na iharibu na ichoma. Sema hiyo rada, sema hiyo rada, wananiangaliaga naye usiku na mchana. I send fire ilipuke